Wacheni nini? Wacheni tu roho mbaya, wacheni chuki. Ha? Wacheni yani msicatch feelings. Ha? Msicatch feelings. Muni bless tu, namba iko hapo nini kwa screen. Guys, hebu mni bless. Ona tu mpaka Kawira. Kawira mwenye alikuwa anasema ati kanisa ni dhabahu. Unakumbuka Kawira? Kale katoto kajinga Kameru. Ha? Mwenye alikuwa kanakuja hapa. Lady Jacqueline, kanisa ni kadhahabu, dhabahu. Kapye kapye kanyo faridha. Saizi anakuja naeka nyoka. Kwa sababu sija destroy kanisa. You see the irony? Aki Kawira koma. Tena kanacheka, imagine. Nika block.
Peter anauliza what happened.
Ah, Peter, what happened? Peter, police. Wacha nimwambie story. Wacha.
Guys, msicatch feelings, msicatch feelings. Ngoja twende polepole guys. Kuna mambo inafanyika na mambo inaendelea, mambo kali sana. Huyu mwanamke wa TikTok anaitwa Lady Jacqueline. So Lady Jacqueline alikuwa the one aliitisha maandamano ya kwenda Jesus Winner Ministry pale Roysambu, eh? Na akafika mapema, alafu akaingia kwa church, sijui alilipwa, inasemekana alipewa do, alafu akatoka aka call off the protest, akasema watu waache kuandamana, akaanza kusifia huyo pastor venye sijui anafanya vitu mzuri, sijui nini nini. So Wakenya ni nani? Wakenya they don't like kitu inaitwa disappointment. Wakenya wapendi kitu inaitwa disappointment. Alafu wakatumia watoto wa Wakenya vibaya. So watu wakaenda maandamano wakapigwa na matear gas. Yeye huyo akaenda TikTok yake live kuanza kuambia wasee, sijui home catch feelings, sijui msifanye nini. Saizi guys, wacha niwaambie ukweli. Watu wanafanya kitu inaitwa mass unfollowing Lady Jacqueline. Ule jaji wa TikTok. That lady sahi watu wanamuunfollow. Jana kwa TikTok yake live akiwa pale akisema watu sijui muni support, ameweka namba pale. Watu walikuwa kwa comment section wanapiga tu ma emojis za snake, nyoka, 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 nyoka. Wacha mama ashikwe na ma feelings mpaka aka end the life. Watu hawakutaka kumsikiza jana hata kidogo. Hawakutaka kusikia kitu yote kutoka kwa Lady Jacqueline kwa sababu wanaita Lady Jacqueline kuwa ni msaliti. Yeye na ule nani Morara Kebaso, yeye na Morara Kebaso wamekuwa wasaliti kwa sababu wameunganisha Gen Z wakasema vizuri tunaendea nini 20 million na ile 100 na 100 million yenye Ruto alipeana kwa kanisa kwa Bishop Mwai pale nini Jesus Winner Ministry pale Roysambu. Watu wakajitokeza. Hata jana nilikuwa nawapeperushia live live mambo venye ilikuwa kwa ground guys. So before nikucheze hizo mavideo zote what's happening guys, nimekuja nikujulishe hii story inaendelea kwa sababu Lady Jacqueline saa hii shida imempata, na tukumbuke ametravel, ametoka wapi? Ametoka majuu England, ametoka England all the way kukuja kulead that maandamano, na yeye akakuwa wa kwanza kufika mapema sana kwa church, eh? Na venye alifika kwa church kidogo kidogo baada ya ibada kuisha, akatoka nje akaanza kusema, oh, huyu pastor ni mzuri, oh, huyu pastor sijui anasaidia vijana, huyu pastor amepromote, amepandisha vijana wengi wameenda majuu, huyu pastor afai kuvamiwa, afai kuguzwa. Na hapo ndo Wakenya walikasirikia, na hapo ndo Gen Z walikasirikia, wakaenda na yeye anatoka hapo anaenda kwake, anafungua live TikTok sahiyo sahiyo, alafu anaanza kuenda kuambia watu, oh, huyu pastor ana makosa, watu wa call off maandamano. Sasa watu wameita Lady Jacqueline msaliti. Kumeumana. TikTok yake sahi akutulii. Saizi hakuna mtu anamsikia. Yeye ndo alikuwa anasema juzi akitoa praise akiambia Ruto, President Ruto, ati I want you to know me as a trending, as sijui blogger nini, sijui mimi ndo kusema TikTok hapa Kenya, lakini saizi Lady Jacqueline anaumia. Watu wameanza ku unfollow na hata sauti haijatolewa. Mtu tu amebaki trustee kwa hiyo group na watu wakaanza kumwamini ni Peter Kioi peke yake. Maana Peter Kioi alikuwa kwa ground until the last minute, alijaribu yoyote vyovyote viwezavyo, ikashindikana kuingia huko, eh? Kwa sababu ya venye maaskari walikuwa wamemwaga huko wengi. Lakini watu sahii sasa wamekuja wakachanuka, wakajua kuna watu hapa Kenya, au watu wa socialite, au watu tunawaita kina Morara Kebaso, au kina Lady Jacqueline, au kina kale kajama kalitokanga mbio Kasongo, anaitwa nani? Kale kajama kafupi Kasmuel ako, Hawa watu wanatumia vijana vibaya, wanawatuma, wanawa-incite, wanawachochea mwende mfanye kitu fulani, na hao wenyewe wakuji. Hao wenyewe wajitokezi. Nyinyi mnaenda mnatokea, hao wanakuja na wanaepa, nyinyi mnapigwa na matear gas na mnashikwa na wengine wako ndani mpaka saizi. Sasa watu wamekasirika sana na Lady Jacqueline. Lady Jacqueline kwanza anafaa hata anachukuliwa hatua yeye mwenyewe, anastakiwa na aende atoe hao watu wote wameshikwa wamewekwa ndani, kwa sababu yeye ndo aliitisha hiyo maandamano na akaambia Gen Z watoke wote waende. Hata Kibaso mwenyewe akaverify akasema siku hiyo Sunday tuko hapo. Lakini kumbe hao watu huwa wanatafuta ni kitu wanatafuta doo kupitia watoto wa wengine, unaona? So wanafanya hivi, wanaitisha maandamano, wewe ukisikia kwako kuna kujwa, usipotoa doo wanakuja. Unaona venye walienda kwa pastor, kwa Prophet Peter K ule wa Ruiru. So wanaitisha maandamano, we ukisikia wanakuja kwako unawafanya nini? Unawatumia ongo, unawatumia do. Ukiwatumia do wana call off hiyo maandamano. So wamegeuza watu kuwa kama business, na hata hii inafaa wanachukuliwa hatua sasa. Wanafaa wanachukuliwa hatua kwa sababu gani? Mbona yeye akuje aende kwa church aconfirm nini alipewa huko ndani na anajulikana na walimjua, mbona yeye hakushikwa? Mbona hakushikwa na media hata walipigwa, mbona yeye alitoka na akaenda zake, watu hawakushikwa, yeye hakushikwa. So Wakenya wamekasirika kwa TikTok yake. Saizi wamsikilizi, mpaka jana aliblock akablock karibu watu wote. Yaani una comment anakublock, ukicomment anakublock, anakublock, anakublock. Na wewe naye mwenye naye anablokiwa akiona hivyo anaenda na unfollow. Anamblock na unfollow, anablock na unfollow, anamblock na unfollow. Saizi TikTok account ya Lady Jacqueline iko inaenda 0 followers. Iko inaenda 0 followers unless akuje apologize kwa Wakenya. Apologize kwa Wakenya proper. Apologize. Kwa sababu utapata hata kunaenda hivi upate ile story ya Bishop nani, bado tu ni story zake za jaba alizileta hapa akamharibia jina ndo apate nini? Tension. Unaona? Tutafuatilia sasa, tutaanza kumchunguza bloggers sasa. Tulali bloggers, tulali na tufungi macho bloggers, hatuachani na Lady Jacqueline hivi hivi. Tunaanza kumchunguza, tunaanza kumchimba mzizi mpaka tujue huyu Lady Jacqueline ametoka huko all the way from England, anakuja anatuchapisha hapa mambo ifai. So tunataka bloggers tuanze kumchunguza, tuanze kumchimba, tuanze kumchimba, tuletee Wakenya ukweli mtupu hivi na evidence, tujue anafanya nini. So guys, kabisa kabisa nakuambia kama huja subscribe kwa this YouTube channel, maana hapa ni the home of best podcast na my latest trend unazipata hapa hapa ndani ya BIGY TV Show. Sasa fanya hivi, kama huja subscribe, ningependa ufinye tu pale subscription, ujoin this family of BIGY TV wenye wako hapa wote unaona hapa hivi. Join that team, subscribe, alafu pige like yako hapo hivyo na maoni yako kwa comment section usisahau. Unaweza weka maoni mengi venye unataka, comment as many comment as you like. Sawa sawa. Na usisahau kushare this video, hii ujumbe ifikie watu wengi zaidi. Ifikie watu wengi wajue what's going on kwa hii social media. Sawa sawa. Anyway guys, I love you so much. Wacha enjoy kuwatch haka ka video kwanza.
Kanisa hawana shida, hawana makosa. Shida ni rais wetu angepeleka hiyo pesa kule zingine yenye ingesaidia watu kushinda yenye imesaidia. Unaelewa?
Okay.
Yes.
Kama kanisa haina shida, why occupy the church and not the State House?
Yeah. Okay, so the issue was that personally, as Lady J, I wanted to find out what the church was doing for young people. Unaelewa? Nimekuja nikapata kanisa actually has many programs that are supporting youth. Yeah. Nimepata ya kwamba they have an airlift program. They are taking young people to Korea for work. Unaelewa? And that is a good thing. So meaning this church, I think people just needed to come and talk to the leaders of the church. Wajue what is the church doing to support the youth. Yeah. And I know that some people will see it as kutuuza ili tuende tuwe maslaves ng'ambo. But think about it. Kama hakuna kazi hapa, watu wadogo watafanya nini? Si lazima wataenda huko Korea, wataenda India, wataenda everywhere kutafuta kazi. So this church is already doing that. Na tumesikia pastor akiwa anasema ya kwamba amesign contracts ya so many young people kwenda kufanya kazi ng'ambo. That is a good thing. So I think that Kenya ilifaa tufanye, ilifaa tujue kanisa inafanya nini kusaidia watu wadogo. Kama tungejua hiyo, hakungekuwa na any need for occupying. Unaelewa?
Yes.
So it was a mistake. Maybe unaweza sema it was a mistake.
Absolutely. It was a misinformation. There was not enough information about what Pastor Mwai was doing for young people. And now that we know that he has so many programs for young people, he's doing a good job. So he should be allowed to do as he's doing. He's doing a good job. Yes, and he's a very good man. Nimesikia akiongea hapo akasema kwamba amedhalilishwa hii wiki, watu wamemwongelea vibaya, Ametusiwa kwa social media, but he's saying anawa forgive kila mtu mwenye amemwongelea vibaya. Unaona? He has said very repeatedly ya kwamba any news agency yenye iliandika kitu kibaya juu yangu, mpaka akataja ma TikTokers. Unaelewa? Akasema nawasamee nyinyi nyote. So he is a good man. Yes, he is a good man. Yes.
Na sasa wewe ndio unaongoza pale TikTok, si ndio? As Lady Jacqueline.
Yes, right now. Yes, right now mimi ndio naongoza. Yes.
Na umeona leo umeconfirm it was not true.
Yes. Yeah.
Mtakuwa mnafanya aje maybe to avoid maybe situation like this, ati mmeenda mahali you are not sure of what you are doing?
Yeah. I think we need to actually do a lot of research before we go into that outrage. Before you go into a place of outrage where you want to do what you call civil disobedience, okay, and protesting and picketing, lazima first of all ufanye research yako, ujue what exactly is happening here. Kwa nini watu wako na shida? Nafikiri kenye kilifanyika ni ya kwamba watu walikuwa na shida na Mheshimiwa Rais, unaelewa? Na watu wakasema the only person wanaweza mfikia ni huyu pastor, huyu bishop, unaelewa? So yeye alikuwa tu, I think yeye alikuwa kama collateral damage, unaona? Sasa young people are not happy with their president, sasa wanaiekelea huyu pastor, huyu bishop. Yes, that's what I believe.
Okay.
Yeah.
Also, one question for you.
Yeah.
I believe from what you have said, there was like mixed reaction. Let's say from people at large, because most people are asking. So, do you feel like the amount which was given out to the church is the right thing that happened?
I do feel that it is because this church is helping young people. Unaelewa? This church has programs for young people. Sisi venye tumeingia hapo ndani, tumeenda mpaka juu, right? Because they were questioning us. So they took us all the way upstairs and we saw lots of facilities for young people. Like this church is actually helping the youth. So they have lots of programs for the youth. I saw a lot within the church. So yes, so that money
And
is okay. That one is okay. The 20 million for the church, hakuna shida. Wacheni nini? Wacheni tu roho mbaya, wacheni chuki. Ha? Wacheni, yani msicatch feelings. Ha? Msicatch feelings. Muni bless tu, namba iko hapo nini kwa screen. Guys, hebu mni bless. Ona tu. Mpaka Kawira. Kawira mwenye alikuwa anasema ati kanisa ni dhabahu. Unakumbuka Kawira? Kale katoto kajinga Kameru. Ha? Mwenye alikuwa kanakuja hapa. Lady Jacqueline, kanisa ni kadhahabu, dhabahu. Kapye kapye kanyo faridha. Saizi anakuja naeka nyoka. Kwa sababu sija destroy kanisa. You see the irony? Ha? Kawera, wewe ulikuwa unataka tuache kanisa yenye ni nini? Ni brothel. Ulikuwa unataka tuache brothel isimame. Brothel tutachoma mpaka kwa ground. Yeah? Hiyo brothel tutachoma, no problem. Ha? Aki Kawera koma. Tena kanacheka, imagine. Nika block.
Peter anauliza what happened.
Ah, Peter, what happened? Peter, police. Wacha nimwambie story. Wacha, hebu vuta hii kitu niweke simu chini. Nimwelezee what happened, aelewe. Ona hii, vuta hii juu.
Niangushe.
Hapana hii, vuta hii juu.